Kila kitu kinawezekana. Uwezo unao kiganjani. Fanya mapya, fanya Zantel 4G.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa ZBC. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Pasua Anga kiZantel 4G kutoka Zantel. Sisi leo tumekuja kwa mara ya pili tukiendelea na ule mlolongo wetu, ule utaratibu wetu wa vipindi vya Pasua Anga ili kuwaletea elimu. Kwanza tukumbushane Pasua Anga ni nini, na vile vile tuelewe kwamba baada ya kuzindua Pasua Anga nini kilifuata na nini tunatarajia kije. Studio leo hapa nipo na mbunifu ambaye yeye ameweza kubuni vitu mbalimbali kwa kutumia teknolojia, Bwana Said Omar Said, yeye ni mbunifu wa vitu vya kiteknolojia. Vile vile nina afisa biashara Said Abdallah Khamis, na bila kumsahau mkuu wa Zantel Zanzibar Bwana Mohamed Khamis Musa almaarufu kwa jina la Bwana Baucha. Karibuni sana studio.
Asante.
Asante sana. Basi tunaendelea tulipoishia kwenye kipindi chetu kilichopita, kile ambacho tulikirusha mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tuliuliza nini Pasua Anga? Ukatueleza Pasua Anga ni nini. Labda nikiwaambia watazamaji wetu kwamba Pasua Anga ilikuwa ni program ama kampeni kutoka Zantel ya kumfahamisha ama kumwelimisha mtumiaji wa Zantel kuhusu matumizi ya internet hasa kwa mtandao wa 4G. Lakini leo basi nianze kipindi hiki kwa kumuuliza tena Bwana Baucha. Huu ni msimu wa pili wa kampeni ya Pasua Anga ya kiZantel 4G zaidi, ndio? Kwa kifupi sana naomba utukumbushe tena nini haswa internet ya 4G.
Asante sana Rukia. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa, na pia tunapenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Wizara ya Biashara kutupatia mtu wetu, mtu wao kuja kuchanganyika na sisi hapa. Swala lako unazungumzia ni hasa hii 4G ni nini? Labda kiteknoloji nizungumzie hii G inakusudiwa nini? Teknolojia inakuwa kila siku. Unatengeneza kitu hichi alafu kinahitajia mahitaji mengine, kinatengenezwa kingine. Kukua huku ni kama kiumbe. Kwa hivyo kila muda unapokwenda kuna kuja teknolojia mpya au kunazaliwa teknolojia mpya. Kwa hivyo ile teknolojia ile inakuwa katika mfumo pia wa kizazi. Kwa hivyo G manake ni generation, kwa Kiswahili ni kizazi. Hii 4G ni kizazi cha nne. Kilianza kizazi cha kwanza, teknolojia ambayo ni ya kuzungumza tu na SMS. Kukaja kizazi cha pili ambayo kikaanza na taarifa. Kikaja kizazi cha pili na nusu ambacho ndio hicho wanaita 2G. Halafu kikaja kizazi ambacho au generation ambayo unaweza kutumia sauti pamoja na internet ambayo ilikuwa 3G. Sasa tumekuja katika kizazi kipya ambacho ni 4G, ambacho hichi ni kwa ajili ya data na internet tu ambayo ina kasi zaidi. Tunapozungumza kasi tunakusudia nini hapa? Kasi kwa kweli ni signal. Mfano mzuri, traffic kasimama, akifanya hivi hiyo ni signal, ipite gari moja. Akifanya hivi hiyo ni signal, ipite gari ya pili. Akifanya mara 60 kwa kila sekunde, ina maana katika dakika moja zimepita gari 60.
Aha.
Sasa tunapokuja kusema kasi ya internet tunakusudia bit, ndio hizo signal. Kwa hivyo ukiambiwa 1 kilobit manake ni signal 1000 kwa sekunde moja. 1 kilobit per second ni speed.
Kwa hiyo ni speed.
Sasa internet ya 4G mpaka sasa hivi kama itatumika kwa kutumia radio au hii minara, basi tuna 100 Mbps, yaani milioni 100 signal kwa sekunde. Au imagine askari kazipitisha gari milioni 100 kwa sekunde moja. Kwa kweli Huwezi ukafikiria, lakini teknolojia ipo. Na kama teknolojia hiyo utaipitisha katika mkonga ambayo ni fiber, basi ni 1 billion signal kwa sekunde, au gari bilioni 1 zipite kwa sekunde. Maana yake hiyo ni internet, unaweza ukashusha taarifa kwa kasi kubwa sana. Kwa ufupi ni hivyo.
Basi kwa maana hiyo mtu akisikia 4G ni kasi kubwa sana.
Kasi huwezi ukaifikiria akilini mwako, ni kasi ndani ya kompyuta ambayo tuseme ndo kama hivyo kuzipitisha gari milioni bilioni 1 kwa sekunde, huwezi ukafikiria. Hicho ndo hasa maana ya 4G.
Ninachokubaliana na wewe ni hakika kabisa, kwa sababu leo nimekuwa natumia mtandao kukuuliza maswali. Kama unakumbuka mara ya mwisho nilikuwa natumia zaidi karatasi na kalamu, lakini leo nina mtandao.
Karatasi.
Hebu naomba uniambie kwanza, sasa hivi Zantel mmeweza kufikia wananchi ama idadi gani ya wananchi katika mawasiliano, labda tukiangalia kwa ujumla wake?
Karibu mawasiliano, tuna wananchi 85% ya wateja wetu tayari wanatumia mtandao wetu, lakini katika vizazi tofauti. Kuna kizazi cha 2G, kuna kizazi cha 3G na kizazi cha 4G. 85% ya wateja wetu sasa hivi wanatumia internet. Na hivi juzi tu tumewasha minara karibu 8 kwa Pemba tu, na tarehe 31 Julai tunawasha mnara mpya wa 9 huko Sizini kuhakikisha kuwa wateja wetu wanafaidika zaidi katika huu mtandao wa 4G.
Mmewafikia wateja wa Sizini kwa sababu kilikuwa kilio chao kikubwa sana. Basi tukiendelea na kuzungumzia Pasua Anga ya Zantel 4G, kama nilivyosema hapo awali, huu ni msimu wa pili. Naomba uniambie mapokeo ya Wazanzibari kwenye hili la Pasua Anga.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kipindi hichi cha tulipasua anga mpaka mwezi wa Machi. Kwa kweli tumeweza kutoa elimu ya hali ya juu, na tumeona elimu ile kwa sababu asilimia karibu 40 ya mtandao wetu sasa hivi umekuwa umezidi matumizi yake baada ya kuanzisha hii Pasua Anga. Lakini wakati wa huo huo tumepata taarifa kutoka kwa wateja wetu ambao kutokana na elimu walioipata wameweza kujinufaisha kwa njia tofauti, kibiashara, kubuni vitu kwa kutizama hizi internet na kutumia mtandao wetu wa internet. Hilo ni shukrani ambazo tunatoa kwetu kwa wao, na hapo sio mwisho, wajue hii ni awamu ya pili, tunaanza tena kupasua anga katika kuhakikisha kuwa watu vijana Wazanzibari kwa ujumla, Unguja na Pemba, wanafaidika na huu mtandao wa internet.
Kwa maana hiyo nikisema kwamba 4G imechochea maendeleo ya uchumi kwa mwananchi mmoja, pia vile vile naweza nikasema kwa sababu ukimwezesha mwananchi mmoja kujikwamua kiuchumi, ina maana umewezesha pia serikali kwa ujumla.
Imechochea na imechipua kwa hali ya juu sana kuhakikisha kuwa wananchi, manake mwananchi ndiyo serikali, mwananchi anapofaidika ndiyo serikali inapofaidika. Na unapozungumzia mambo ya uchumi wa bluu, mwananchi mmoja mmoja katafuta taarifa kwa kupitia internet ili ajielimishe, basi ndiyo kuelimika kwa nchi nzima.
Nashukuru sana. Niende kwa afisa biashara Bwana Said Abdallah Hamis. Vijana, mimi kwa vijana huwa nawachukulia kuanzia miaka 15, miaka 65 ni kijana. Lakini bado ni kijana wa zamani. Kundi la vijana wana mchango mkubwa sana katika shughuli zetu za maendeleo. Na hivi sasa ukiacha maendeleo ya kuajiriwa, lakini pia maendeleo ya biashara yanaleta chachu kwenye kukuza uchumi wetu wa nchi. Unaweza ukaniambia kwamba kwa uzoefu wako wa miaka uliokuwa unafanya biashara, unasajili watu katika biashara, labda internet ya 4G ina mchango gani?
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ilivyo kawaida kwamba kwa hivi sasa matumizi ya internet yameongezeka na imekuwa muhimu katika ulimwengu wa hivi sasa hivi, na hasa matumizi ya mtandao wa 4G. Lakini unakuta kwamba Kwa hivi sasa hivi kwamba unakuta wafanyabiashara ni wengi ambao walioingia katika masoko. Kuna wafanyabiashara ambao wanazalisha bidhaa zao nchini na wengine ambao wanaingiza hizo bidhaa. Lakini ili mfanyabiashara aweze kwenda mbele ni lazima awe na soko la uhakika. Hapo mfanyabiashara ataweza kwenda mbele. Lakini vile vile kwamba unakuta kwa hivi sasa hivi wafanyabiashara wengi wanatumia masuala ya social media, yani mitandao ya kijamii. Na mtandao wa kijamii huwezi kutumia kama huna internet. Na unapotumia internet ya 4G inazidi kuwa kasi, kuzidi kuwa kubwa. Lakini vile vile kwamba katika issue za kibiashara, mfanyabiashara anazalisha bidhaa na unakuta baada ya kuzalisha anataka masoko. Ina maana unatumia sana sasa mitandao ya WhatsApp. WhatsApp inakuwezesha kuweza ku display zile bidhaa zako na vile vile kupata wateja wapya ambao wanaweza kuzinunua zile bidhaa. Na unapo display maana yake kwamba yani kuzionyesha kwa katika mtandao wa WhatsApp, mtandao wa Facebook au Instagram, maana yake kwamba unawapa wananchi fursa ya kuweza kuona zile bidhaa zako, na cha pili kuweza kukutafuta ikiwa zile bidhaa wamezipenda. Wakikutafuta tayari hapa wewe umepata soko la zile bidhaa zako, zimetambulika na utapata soko, na mwisho wa siku inakuwa katika hatua ya kununua zile bidhaa. Tukiachana na hilo kwamba unajua kwamba kunapotokea matatizo katika jamii tayari hapo, kwa mfano tukiangalia kama ujio wa ugonjwa lile la corona, imefanya watu zaidi katika hasa kwa Zanzibar kuweza kufanya biashara, kuweza kuagiza bidhaa kutumia online, kwa sababu kama tulivyoona kwamba nchi nyingi ziliweka lockdown katika masuala ya corona kipindi kile, na vile vile na maana ili wafanya biashara waendelee kufanya biashara, basi ni lazima waweze kuagiza bidhaa zile na kuziingiza nchini kwetu hapa. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi walitumia mitandao tayari, walitumia internet ambayo inawezesha kutumia ile mitandao ya kijamii ama kuingia katika website kwa ajili ya kuangalia bidhaa na vile vile kuweza kuagiza kwa mujibu wa matakwa yao ambayo wamehitaji wenyewe.
Umezungumzia zaidi kuhusu upande wa biashara, kuagiza bidhaa. Najua uko kwenye wizara ambayo inazungumzia pia maendeleo ya viwanda. Uniambie upande wa maendeleo ya viwanda, viwanda vyetu vya hapa nchini, internet ya 4G iko katika inaleta mchango gani? Je, labda katika wanaoagiza bidhaa sio za kuuza tu, labda wanaangalia kwenye internet, hatimaye wanakuja kujiandikisha kwenye wizara, au ina mchango gani ili kuona kwamba hii inachangia ukuaji wa uchumi?
Sawa. Sawa, kama kufahamu ndugu mtangazaji kwamba Wizara ya Biashara tunashughulikia masuala ya biashara na vile katika masuala ya viwanda vile vile tunashughulika nayo. Lakini mwisho wa siku kwamba kiwanda kinazalisha bidhaa. Baada ya kuzalisha atatafuta soko. Akitafuta soko maana yake tunarudi kule kule katika matumizi yale ya internet. Kwa sababu ili uweze kuzalisha, maana baada ya kumaliza kuzalisha lazima unahitaji wateja. Na vipi utapata wateja? Basi ni lazima kwamba uweze kuitangaza bidhaa yako, aidha kama utatumia mitandao hii ya vyombo vya habari, lakini vile vile kutumia hii mitandao ya kijamii. Maana yake tunapoingia katika mitandao ya kijamii tunarudi pale pale kwamba huwezi kutumia mtandao wa kijamii kama huna internet.
Sawa sawa.
Lazima una internet ndipo uweze kutumia mtandao wa kijamii.
Sawa sawa.
Lakini sio hapo tu, kwamba tukiangalia hivi karibuni katika maonesho yale ya Sabasaba kuna tunaita kwamba TanTrade, maana ni mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania, kwa kushirikiana na Posta Tanzania walizindua tunasema e-commerce au wanaita kwa jina la mtandao, duka mtandao.
Duka mtandao,
Sawa hapo, ili duka la mtandao, ili uweze kutumia duka mtandao ni lazima uweze kuwa na internet.
kuwa na internet, na internet yenyewe iwe yenye kasi ya kukuwezesha kuendana na wakati.
Tayari hapo. Na internet yenyewe ni lazima iwe yenye kasi, yenye 4G ambayo kama tunaizungumzia hivi sasa hivi. Lakini vile vile kwamba tukiangalia kwenye duka hili mtandao linatumika vipi kwa wafanya biashara? Maanake kwa wafanya biashara hili kwamba lile duka mtandao linachukua zile bidhaa ambazo hasa zinazozalishwa na wajasiriamali wetu na wafanyabiashara wetu tayari hapo na kuziweka kwenye ule mtandao. Na kama tunavyojua kwamba mtandao unatizamwa na watu wengi, watu wengi sana wanatumia. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa vile vile kwa wale wafanyabiashara kuweza kupata masoko ya bidhaa na vile vile wale wananchi kuweza kununua zile bidhaa kupitia ule mtandao.
Sababu mwananchi akishaangalia, akishaipenda ile bidhaa, basi ni lazima akishaipenda atawasiliana na muuzaji, na vile vile kwamba litapatikana pale soko, bidhaa itanunuliwa, manake kwamba kipato kitaingia kwa yule mfanyabiashara na vile vile kuendelea kuzalisha tena zile bidhaa.
Muuzaji. Sawa sawa.
Ndugu mtangazaji, yeah.
Nashukuru sana. Umegusia kwamba wafanyabiashara wanaangalia, wanakuwa wanatumia social media ima kuangalia biashara zinavyokwenda duniani ama kujifunza. Nikirudi kwa Bwana Said Omar Said,
Sawa sawa.
Naam.
wewe ni mvumbuzi, mbunifu wa vitu vikubwa sana ambavyo yani mimi naweza nikasema kwamba sijawahi kuona kwa Mtanzania kuwa anagundua vitu hivyo. Ni adimu sana. Naomba kwa kifupi kwanza uniambie wewe ni nani, utuambie tujue katika hivi vitu vikubwa ulivyovibuni ni nini haswa.
Asante sana mtangazaji. Mimi ni jina langu Saidi Omar Saidi, into bracket naitwa Mr. Sugu.
Mr. Sugu.
Mimi ni mbunifu wa vitu mbalimbali, iwepo kama ni helicopter, gari, balloon na vitu vingine zaidi. Sasa hivi ndo kazi yangu kubunibuni. Sasa mimi nilikuwa nimesoma tu mpaka madarasa ya kawaida tu hivi. Baada ya kumaliza nikanafanya fanya mambo yako kuundaunda, ndo mpaka sasa hivi nimefikia hivi kufikia kuwa mbunifu mkubwa. Na sasa hii mimi mtandao umenisaidia sana hiki kipindi cha katikati, baada ya hii kuwa hii ina kasi zaidi kuingia katika internet. Sasa hapa ndo imeweza kunisaidia sana mimi katika kuingia mara moja na kwa siumizi kichwa sana. Nikiingia tu pale mara moja nikipiga ni nini inakuja, naona kumbe wenzangu wamesubutu wamefanya hivi, kwa hivyo na mimi mtu wa kusubutu, kwa hivyo ninafanya pale, ninaendelea na mambo yanakuwa. Hii.
Bwana Said Sugu, mvumbuzi wa helikopta, magari na ametuambia balloon. Balloon nafikiri anamaanisha zile hot air balloon ambazo huwa zinatumika kwenye hata mbuga za wanyama.
Sawa sawa. Ndio hivyo.
Huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanzania ambaye anahakikisha kwamba na sisi hatuko nyuma kwenye teknolojia.
Sasa
Tunatakiwa tujivunie sana. Sasa naomba uniambie katika shughuli zako hizi unazozifanya, umesema kwamba unaangalia internet. Je, umeweza labda kufikia labda hata kuwasiliana na wagunduzi wengine kule, ukiacha tu kuangalia kazi zao, ukajaribu kuwasiliana nao ili kuona mnaweza mkafanyaje shughuli pamoja?
na nini nashirikiana na wabunifu wenzangu kama jamaa kutoka Dar es Salaam bara, kuna mmoja yuko Lindi. Tunarushiana hata hii leo anataka kurushia kuhusu habari ya mashine yake aliyounda, kwamba tu discuss jinsi gani vipi tutaifanya. Na tumeweza sasa hivi hata kama nikiwasha simu na itakuwa ishaingia muda huu alinipigia simu, na kama mimi sasa hivi naingia katika kipindi, kwa hivyo basi baadaye kidogo nitakuwa nishakurushia. Kwa hivyo tunakwenda kama ni hivyo, tunajadiliana kwamba yeye ananirushia na mimi namrushia, kwa hivyo tunajadiliana, alafu tunazidi pia na moyo, inasaidia sana hii.
Je, mnatumia labda internet katika kufundisha vijana? Kwa sababu ujuzi usibaki nao mwenyewe alafu ukasema kwamba mimi nimegundua kitu fulani. Labda kuna vijana wengi ambao wana hamu ya kufahamu kitu. Wanaona ile helikopta yako na nimeambiwa ilitua Maisara, leseni hukupata. Waliiona, labda walitamani sana kufahamu alifanyaje. Je, mnatumia internet labda kufundisha vijana kwamba nini wanatakiwa kufanya ili watoke vijiweni waweze kutumia akili, kwa sababu vijana wengi sana wana akili isipokuwa hawajui wapi pa kuanzia. Mnatumia internet labda kufanya hivyo?
Internet sasa situmia kuhusu kufanya hivyo, lakini sasa hapa kwa sababu jambo kama hilo hapo itabidi lazima uwe na taasisi iwe ina kumprove. Lakini kiwe hivi hivi mtu hawezi kuingia katika mtandao wako hivi, kwa sababu una mitandao special ile kama hivi mlivyofanya nyinyi sasa hivi kwamba kutuita sisi. Kwa hivyo inabidi wao sasa hivi watakuwa wanakuja sana kwenu nyinyi kwamba ndio watatupata sisi. Lakini kwa hivi hivi kwa mmoja mmoja si rahisi. Sasa na mimi nilikuwa naiomba sana mimi serikali inafanya kama hivi. Na hata na mimi niliwahi kujitolea kwenda kusomesha chuo cha nini kisha hapa Rahaleo hapa. Nenda kujitolea pale kwenda kusomesha habari ya ubunifu.
Nikiwa na imani kwamba ni mambo, unajua mambo yanakwenda kwa mipangilio.
Sawa sawa.
Kila kitu kinakuwa kimepangwa, labda kwa mwaka huu kipaumbele kiko kwenye hiki. Kwa hiyo naamini kwa sababu serikali wanafahamu, wanakufahamu, baada ya muda, labda baada ya kipindi hiki unaweza ukaelezwa nini unachotakiwa kufanya.
Nashukuru, tashukuru zaidi.
Nikiwa tunaendelea, labda nikuulize swali la mwisho kabla sijaweka break kidogo ili watu waweze kuona lile tangazo letu jipya kabisa la kutoka Zantel. Bwana Mohamed Musa, Zantel imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jamii ya Kizanzibari, jamii ya Wazanzibari Wanaweza kuishi kidijitali. Nini changamoto ambazo umekuwa ukikutana, Zantel ikikutana nazo katika kuhakikisha kwamba mafanikio haya yanaifikia jamii nzima ya Unguja na Pemba? Nini changamoto hasa ambayo imekuwa ikiwakuta?
Changamoto kubwa ni uelewa, ni kuweza au awareness, kuhakikisha kuwa watu wengi wanaelewa maana hasa ya hii internet na vipi kuitumia vizuri. Mimi japo umenitizama ulivyosema mzee, lakini nimeanza kujifunza program inaitwa Flutter wiki iliyopita tu, ni namna gani kuandika hizi application katika mobile ukazituma. Hii program ni programming language inaitwa Flutter, na nimeanza kujifundisha nikiwa na 4G nyumbani. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tayari nimeshapiga hatua kubwa. Lakini ili kutatua hii changamoto ya uelewa, na ndio kwa maana tumekuja na ubunifu huu wa kuanza hii Pasua Anga. Pasua Anga ni kwa kweli nia yake kubwa ni kuondoa changamoto hii ya uelewa wa hii matumizi ya 4G.
Aha. Pasua Anga ni nia yake kubwa ni kuondoa changamoto ya uelewa wa 4G. Pasua anga ina maana nenda, ipasue anga unayoiona, nenda zaidi, achia mikono yako, paa, uhakikishe kwamba pale ulipo unatoka unaenda juu zaidi. Naomba niwakaribishe muangalie tangazo jipya kabisa kutoka Zantel la Pasua Anga kiZantel 4G.
Kila kitu kinawezekana. Uwezo unao kiganjani. Fanya mapya, fanya kiZantel 4G.
Asante sana, nikiwa na imani kwamba tumeangalia. Mwanzoni tuliona jinsi yule dereva wa bajaji alivyokaa akafikiria nifanye nini ili kuweza kuboresha chombo changu hiki nipate wateja zaidi, na aliweza kuangalia internet akairekebisha, akairemba bajaji yake ikawa ni tofauti na bajaji ambazo zinaonekana hapa mjini. Leo hii kama tulivyomuona kijana ambaye yeye ni mbunifu ama ni wanasema tour guide, ameona afanyeje aende tofauti kabisa na wenzake ili aweze kukuza biashara yake. Katengeneza bot ambayo iko tofauti na boti ambazo tumezizoea na inaelea, inaweza ikampeleka mtu kwenye kisiwa chochote hapa Unguja. Basi nirudi tena kwa Bwana Hamis Musa. Umesema changamoto ni uelewa. Mmezindua Pasua Anga. Pasua Anga nia yake ni kuelimisha jamii jinsi ambavyo mtu anaweza akatumia 4G, mtandao wa 4G kujielimisha, kujikwamua kiuchumi na kujua zaidi na kuweza kufanya hata biashara, niseme hivyo, kujikwamua kiuchumi inachukua yote. Tumekuwa tukiona kwamba wateja wa Zantel wanasaidiwa kutoka kwenye line zao zile za kawaida kwenda kwenye line ya 4G, wanaelimishwa jinsi ya kuhama na jinsi ya kuweza kuitumia vizuri 4G. Nini changamoto zaidi? Kwa sababu unakuta mwingine anakuwa ana simu lakini anakuwa anashindwa kutumia 4G. Changamoto nyingine labda ukiacha uelewa, kwa sababu nia ya Pasua Anga ni kumfundisha huyu mtumiaji wa simu, nini kingine ambacho kinakwamisha?
Changamoto nyingine kubwa ni kutumia hizi simu, kwa sababu sio kila simu ina uwezo wa kuingia katika internet. Ni simu za wanaoita smartphone au simu janja. Smartphone mpaka sasa hivi duniani kote zimekuwa na bei kubwa. Kwa hivyo mimi ningependa kutumia nafasi hii kuiomba serikali kuhakikisha kuwa hizi simu Kidogo katika mambo ya kodi, katika mambo ya bei, wakati watu wanapozileta ziwe na bei ambayo watu wengi wanaweza kuzimudu ili kuondoa hii changamoto. Lakini kwa upande wa Zantel tumeshaanza kuhakikisha kuwa tumepata aina simu ambazo ni kila mtu anaweza kuzimudu, ambazo zinaitwa smartphone, ziko katika soko tayari.
Smarter, ndio mnaziita smarter.
Smarter, smarter kwa sababu ni smartphone zinaitwa smarter na ziko katika maduka yetu na bei yake ni rahisi sana. Tufike tu kwenye maduka ili kuhakikisha kuwa hayo yote tunayoeleza. Ukiwa na sim card yoyote, hakikisha kwanza sim card yako iko kwenye 4G, kama ni ya 3G uibadilishe, halafu nenda katika maduka yetu uhakikishe kuwa unapata hizi smartphone ambazo kwa upande wa Zantel tumeita smarter. Lakini hapo hapo pia muelewe, watu waelewe na wateja wetu waelewe kuwa dunia nzima sasa hivi huko ndiko tunakoelekea kwenye internet. Kwa hivyo usipitwe na wakati, hakikisha kuwa wewe unakuwa karibu na Zantel kupata bidhaa za Zantel ambazo zitakuwezesha kuingia katika internet ya 4G.
Zantel wakihakikisha kwamba kila Mzanzibari, kila mtumiaji wa Zantel anaweza kutumia internet yenye kasi ya 4G. Wamerudi na hiyo simu ya Smarter ambayo ni simu yenye bei nafikiri nafuu kabisa katika ulimwengu wa 4G na inapatikana hapa Zanzibar, correct? Asante sana.
Sawa.
Nirudi kwako afisa biashara Bwana Said Abdallah Hamis.
Naam.
Licha ya kwamba vijana ni tegemeo kubwa hivi sasa katika maendeleo ya uchumi kwa ajira ama biashara, lakini wamekuwa na changamoto kwamba hapa Zanzibar kwa namna moja ama nyingine labda haiziwafikii taarifa za jinsi gani ambavyo wanaweza wakajiingiza kwenye biashara. Nini wanatakiwa kufanya, na je, ni rahisi kiasi gani kwa wao kuweza kupata wanasema connection kuja kuwa wafanyabiashara?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyozungumza kwamba yani tunachokifanya kama Wizara ya Biashara, tunahakikisha kwamba mfanyabiashara au mtu yote ambaye anataka kuingia katika biashara au anapata taarifa za ufanyaji biashara. Taarifa hizo unaweza kuzipata kwa njia ya mtandao ama kwa njia ya kufika katika ofisi zetu zilizopo Darajani pale au Malindi. Kwa unaweza kupata taarifa hizo. Lakini vile vile ndugu mtangazaji, kwa kuongezea, unakuta kwamba kwa hivi sasa hivi mambo mengi unakuta yanafanyika katika kwa njia, yanatumika kwa njia ya mtandao. Tukiangalia hata serikalini vile vile unakuta kwamba kuna mizwa sana matumizi ya mitandao tayari hapo. Kwa unakuta kama Wizara ya Biashara kinachotakiwa kwamba wale wafanya biashara ambao wanaofanya biashara, aidha anataka kufanya biashara, kwa sababu unapotaka kufanya biashara kuna vitu vingi. Kuna maswali ya license unayotakiwa uyapate, usajili biashara yako tayari hapo. Kama unataka kusafirisha uombe vibali, na hivi vingi sasa hivi viko katika manual. Lakini Wizara ya Biashara kupitia Baraza la Usimamizi wa Mfumo wa Utoaji Leseni limeandaa mfumo ambao unaitwa NOBS. Yaani kirefu chake ni National Online Business Management System. Kwamba huu mfumo huu utakuwa unarahisisha wale wafanyabiashara wote kuweza kupata license, kupata kibali hata kama yuko nyumbani amekaa, lakini awe na simu yake au awe na internet yake ambayo itakuwa ya 4G, iwe ina uwezo wa kuweza kumfanyia yeye kuweza kupata ile huduma kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo anaweza kuomba kibali cha kusafirisha akiwa yuko nyumbani tayari hapo, na vile vile ataweza kulipia akiwa yuko nyumbani. Tunajua kwamba tukiangalia Zantel wana 4G, lakini vile vile wana maswali ya hizi pesa yapo. Kwa hiyo anaweza akatumia hizi pesa tu akaweza kufanya nini? Kufanya malipo na kibali chake akaweza kuprint.
Fanya malipo.
Mfumo huu tayari uko mpaka sasa hivi bado uko katika maandalizi tayari hapo. Lakini vile vile tukiangalia hivi karibuni kumezinduliwa mfumo mmoja ambao katika maonesho yale ya Sabasaba unaitwa Tanzania Trade Information Portal. Mfumo huu unatoa uwazi kwa wale wafanyabiashara ambaye anaitaka kusafirisha bidhaa ama kuingiza bidhaa nchini, kwa sababu inawezekana kwa kuna mfanyabiashara yuko nje ya nchi, Tayari hapo, lakini anataka kuleta bidhaa Zanzibar na hajui utaratibu wake. Kwa mfanyabiashara huyu anaweza kuingia tu katika mfumo wa Trade Information Portal. Mfumo huu unatoa uwazi wa step zote ama njia zote za mfanyabiashara kuweza kuzipata ikiwa anataka kuagiza bidhaa au anataka kuagiza bidhaa nchini. Tukiangalia katika mfumo huu ambao bila kusahau kwamba ili uweze kutumia mfumo huu ni lazima uwe na internet yenye speed au tunazungumzia ya 4G. Kwa hiyo mfanyabiashara yote anayetaka kusafirisha bidhaa yuko Zanzibar na hajui zile taratibu, basi akiingia katika mfumo huu umeweka taratibu zote step by step mpaka mfanyabiashara anajua kumbe okay, kibali kumbe cha kusafirishia mwani nitakipata Wizara ya Biashara, lakini ili nikipate kumbe nipeleke barua halafu nitapatiwa kibali. Kwa hiyo ukitoka pale wewe ni kufuata zile taratibu. Na bahati nzuri katika mfumo huu, ndugu mtangazaji, kwamba umewekwa mpaka picha, labda Wizara ya Biashara imepigwa picha hapa, unajua kwamba ukienda Wizara ya Biashara ndo hapa.
Kwa hiyo hata baadaye ile barua ambayo anayetaka kujiandikisha ama kusajili biashara yake itakuwa inatumika online, yani kwa kutumia internet.
Ndio ndugu mtangazaji. Na kwa nini kwa hivi sasa hivi kama mtu anataka kufungua kampuni au anataka kusajili biashara yake, basi hivi sasa hivi anafanya kwa njia ya internet ya mtandao. Kuna system inaitwa ORS ambayo hii iko chini ya Wizara ya Biashara. Kuna system moja inaitwa Wakala wa Biashara na Mali. Kwa hiyo hawa wana mtandao huu. Kwa hiyo ukitaka kusajili biashara yako, ukitaka kusajili kampuni yako au partnership, basi unaweza tu kuingia katika mtandao na kuweza kupata zile huduma. Na huduma hii unaweza kupata hata kama uko nyumbani, ukiwa na internet yako tu, basi unaweza ukafanya registration ya kampuni yako au jina la biashara. Tayari hapo. Nimezungumza pale mwanzo kwamba kutoka kuna NOBS. Hii mfumo huu wa NOBS utakusanya hizi taratibu, yani hii mifumo yote ambayo ilikuwepo yote itaingizwa katika hii NOBS.
Mfumo mmoja. Kwa hiyo ili iwe rahisi zaidi.
Ili uwe katika mfumo mmoja, iwe rahisi. Kwa hiyo mfanyabiashara anaweza kaingia akapata kila kitu, taarifa zote anazozihitaji.
Nashukuru sana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na internet, aidha kiganjani ama kwenye kompyuta nyumbani. Labda nikupe nafasi tena, mvumbuzi, mgunduzi wetu. Umegundua, umevumbua helikopta, gari, nini kinachokuja baada ya hapo? Na kwa haraka haraka naomba utatoa wito wako kwa serikali, nini ambacho ama wadau, sio serikali peke yake, wafanye nini katika kukusaidia katika kukuza shughuli yako ama kuinua vipaji vingine vya vijana?
Haya. Baada ya kuunda hili ni gari na helikopta ile, sasa hivi natarajia katika wiki hizi zijazo hivi, wakati wote watu wataona jambo kubwa sana katika nchi hii. Hapa ni hilo baluni kwanza. Tunatarajia kurusha baluni hilo kutoka around ya Fuoni na watu waje kutua Mnazi Mmoja hapa katika wiki hizi za karibuni hivi.
Wow.
Kwa hivyo watu watarajie hilo ni jambo kubwa litakuwa natumia katika sisi na lachangia katika uchumi wa buluu.
Mimi nitakuwepo namwomba Mwenyezi Mungu niwepo na mimi nishuhudie, niwe miongoni mwa ambao tutashuhudia. Maana nchini kwetu hii ni historia.
Itakuwa historia sasa. Kwa hivyo mimi nachowaomba serikali kunipa support. Kunipa support kwamba nimeshaunda vitu vingi. Kama mara ya mwanzo ndo niliunda ile nini, niliunda gari. Tushirikiane kwa jambo kama hilo hapo, kwa sababu na watu wengine nao vijana wengine wanapenda mambo kama haya hapa. Na kiingia katika mtandao tu mara moja wanaona kitu kama hivyo.
Nashukuru sana. Kwa afisa biashara, naomba uniambie wito wako kwa wananchi na wadau wa teknolojia, kwa sababu pamoja na kwamba wewe ni mtu kutoka biashara, kwenye Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, lakini teknolojia ina nafasi kubwa sana katika maendeleo ya viwanda.
Sawa. Wito wangu kwa wananchi au kwa wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla kwamba tuendelee kutumia mtandao wa 4G kwa kurahisisha mambo yetu, na vile kutumia katika misingi ambayo itatupatia tija. Tutumie kwa kutumia kuzalisha bidhaa zetu, na vile vile tutumie kwa kuanzisha biashara mpya. Tutumie mtandao vile vile kwa kutafuta masoko ya bidhaa zetu. Lakini vile vile kama nilivyozungumzia hii mifumo hapa miwili mitatu, kwa mfano kama ile duka mtandao, tunaomba wafanyabiashara wote wanaozalisha bidhaa nchini waweze kujiunga katika mfumo wa duka mtandao kuweza kutafuta masoko ya bidhaa zao.
Vile vile kwa wanaotaka kuanzisha bidhaa, vile vile wanataka kusafirisha bidhaa zao nje ya nchi, watumie mfumo wa Trade Information Portal. Utawapa taarifa zote na step zile hatua za kuweza kupata vibali vya kusafirisha bidhaa hadi kuweza kusafirisha zile bidhaa zao. Ni hayo.
Nashukuru sana Bwana Baucha, nikirudi kwako, kabla sija kupa fursa ya kuongea na kutoa wito kwa watumiaji wa Zantel, nataka tu kwa uchache nijue mipango gani ambayo Zantel inayo. Umeniambia kwamba mmezindua minara 8 katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, na sizini inakuja kwa sababu kuna muda mrefu walikuwa wakisubiri. Nini mpango wa Zantel kufikia wananchi wote Zanzibar?
Napenda kuliweka sawa, minara 8 ilikuwa ni kwa Pemba tu, sio kwa Unguja na Pemba. Kwa ujumla ni karibu Unguja pia minara kama hiyo 8 mpaka 9 ambao mwingine tutauzindua Dimani mwisho wa mwezi huu. Zantel tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa wateja wetu wanatumia huu mtandao bila ya kuwa na matatizo yoyote. Hilo linakuja katika, hakuna njia nyingine yoyote isipokuwa ni kuongeza minara na kuhakikisha minara iliyokuwepo basi tunaiondoa kutoka katika kizazi cha 2G na kukipeleka 3G na 4G. Mimi muono wangu, ikiwa tutakuwa hai huko mbele, nategemea minara yote itakuwa na 3G au 4G.
Nikukatishe, hivi karibuni Zantel mmezindua partnership na ZSTC ili kuwasaidia wakulima wa karafuu waweze kupokea pesa zao kwenye simu zao za mkononi kwa sababu ya kuwasaidia kulinda, kwa sababu ya usalama, kurahisisha maisha yao. Mwitikio wa hilo ukoje?
Kwa kweli napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wakulima wa karafuu hasa kule Pemba, wameupokea vizuri sana, kwani tatizo lililokuwa kubwa kwa pande zote mbili za shirika la biashara la Zanzibar ZSTC na kwa wakulima wa karafuu ni usalama. Pesa ili iwe pesa lazima iwe salama. Usalama wenyewe ni katika kuibiwa, kudanganywa, kutafuta njia nyingine, kuporwa. Kwa hivyo hilo ni agizo ambalo ni la serikali kuhakikisha sasa mauzo yote yanapitia kwenye mtandao, tukianzia na kampuni ya Zantel, na sisi tumezindua wiki iliyopita huko Pemba, na kwa kweli hakuna jambo lisokuwa na changamoto. Tumekutana na changamoto nyingi, lakini karibu 80% ya hizi changamoto tayari zishatatuliwa, na hivi tuko njiani kuhakikisha kila changamoto inayokuja basi inatatuliwa, na ili kuliweka sawa, tayari timu nzima imehamia huko Pemba kuhakikisha hili agizo la serikali la wakulima kulipwa kwa kutumia mtandao wa internet linakamilika 100%.
Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba Zantel inampa usalama mtumiaji wa simu za mkononi kutoka Zantel, kwanza kwa kumelimisha, kumwezesha na pia kumlindia kile cha kwake kwa kupitia mfumo wa EzyPesa. Zantel imejikita katika kuhakikisha kwamba mtumiaji wa simu ya mkononi ya Zantel anavipata vyote kwa kutumia simu yake na wala hata na kurahisisha maisha yake kwa kipindi chochote alicho ama biashara yoyote ama kitu chochote anachokifanya yeye. Nini wito wako kwa kumalizia, naomba unipe wito wako kwa watumiaji wa Zantel na Wazanzibari kwa ujumla.
Wito wangu ni hatuna mbadala. Huko tunakokwenda ni lazima tutumie internet. Lakini la pili, nitamuunga mkono Rais wa Tanzania Mama Samia. Ningependa vijana wa kike na wao wajifunze, waje juu katika kuhakikisha hii teknolojia wanaielewa, wanaikumbatia na wanaifahamu vilivyo, ili na wao waweze kukwamuka katika hali ya kimaisha, kwa sababu huko ndiko tunakoelekea.
Vijana wa kike mmepewa changamoto, jitokezeni.
Teknolojia iko kwa ajili ya wote, si vijana wa kiume. Kuweni na uthubutu ili kuhakikisha kwamba wote tunaungana katika kusukuma gurudumu la maendeleo na kuletea tija taifa letu kwa ujumla. Mimi naomba tena niwakaribishe katika kuangalia tena kwa undani tangazo lile ambalo linakwenda likiwa linaelezea jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukatoka kwenye sehemu moja kuelekea kwenye sehemu nyingine na kuweza kujikwamua kiuchumi. Baada ya hapo, mimi naomba niwashukuru sana kwa sababu nia yetu sisi katika mdahalo huu ni kukuelimisha jinsi ambavyo mtandao wa Zantel wa 4G ama mtandao wa Zantel wenye kasi ya 4G unaweza ukakuletea tija katika maendeleo yako na pia kuongeza tija katika maendeleo ya taifa kwa ujumla. Asanteni sana. Tutaendelea kuwaleteeni taarifa kama hizi mara kwa mara.
Kila kitu kinawezekana. Uwezo unao kiganjani. Fanya mapya, fanya kiZantel 4G.